Anaweza akasema labda anapimisha kwa shilingi 200, ametoka hapa mpaka Vingunguti. Nikamwambia sasa isitoshe, tusiandikie mate tena na ngali huyu naomba, hebu ngoja tuongozane twende mpaka kwa Mangi au kwa Mpemba au kwa Mgosi yoyote yule mwenye duka, tuchukue jiwe pale tuende. Ndio maanake nikaweka mtu achague anachokitaka mwenyewe. Hapa kuna kashata aina tatu na ladha yake ukila unaisikia kabisa, inanukia nazi nazi.
Yenyewe.
Biashara za barabarani zimekuwa ni nyingi sana jijini Dar es Salaam. Wimbi la biashara hizi limefanya vijana wengine kujikita katika biashara hizo. Kijana Ramadhani, mkazi wa Kigogo, Dar es Salaam, amekuwa kivutio kwa biashara yake ya kupima uzito na kuuza kashata.
Shilingi 100, kashata bure. Kupima uzito shilingi 100, kashata bure. Kupima uzito shilingi 100, kashata bure. Kupima uzito shilingi 100, kashata bure.
Naam, bwana, inakuwaje mtazamaji wa 69 Media? Hapa tumepata wasaa wa kuzungumza na moja kati ya wafanyabiashara maarufu kabisa jijini Dar es Salaam. Unakuwa katika pita pita zako ushawahi kumuona mahala, na ndio maana sisi tukasema basi tumvute karibu kwenye media hapa, tuzungumze naye mawili matatu kuhusu yeye na biashara yake anayoifanya. Habari yako?
Salama.
Kwa majina pengine ujitambulishe, watu wakufahamu zaidi.
Kwa majina naitwa Ramadhani Peter Agapiti.
Ramadhani Wewe ni mkazi wa wapi?
Peter Agapiti. Mimi ni mkazi wa Kigogo na najulikana kwa jina maarufu kama mzee wa uzito na kashata. Kigogo najulikana, Mwananyamala wananijua, Kinondoni, Sinza, Makumbusho, wapi huku Kawe, kote kule najulikana, Mikocheni, Coco Beach, wapi huko kote najulikana kwa jina maarufu kama mpimaji uzito mia kashata bure.
Pengine hili wazo lako la kupima uzito na kashata bure lilianzia wapi? Maana watu wengi wamekuwa wakijiuliza huyu jamaa mbona tulikuwa tumuona, lakini sasa hivi tunamuona mjini hapa amekuwa maarufu, unapima uzito lakini kashata bure. Pengine ulifikiria nini?
Nimeamua kufanya hivyo kwa sababu unajua kwa sisi wa Tanzania naweza kusema kiufupi tunapenda madambuzi kidogo bwana. Madambuzi ndio kila kitu. Kwa hiyo unapotengeneza bidhaa yako alafu unaweka na nakshi nakshi kidogo, unaweza ukapata wateja, tofauti na ile kusema labda kama kupima uzito shilingi 200, unaweza ukatembea hapa Kigogo mpaka Buguruni umepata tu shilingi 600. Tofauti na ukisema kwamba ukiweka bidhaa yako nyingine kama ofa fulani hivi, unakuwa unawapata wateja kidogo, ahueni afadhali. Kwa mfano mtu labda ana mzani tu, anaweza akasema labda anapimisha kwa shilingi 200, ametoka hapa mpaka Vingunguti, jua lako mvua yako, umeona unapata shilingi ngapi? Unapata shilingi 700 au shilingi 1,500. Lakini mimi nilivyoamua kuweka hivi kupima uzito mia kashata bure, nikaweka hii ofa na wapata wateja wengi na wengi wanapima. Kwa hiyo mimi nikitoka hapa na hapo tu nakuta tayari na shilingi 5,000 na shilingi 6,000. Kwa hiyo napunguza ile adha ya kutembea umbali mrefu kutokupata kitu.
Okay. Sasa watu walikuwa wanajiuliza maswali mengi. Kupima uzito mia kashata bure. Wakawa wanasema faida inapatikana vipi? Maana watu wanaamini hizi biashara mbili zote zinajitegemea. Kashata unaweza ukauza kwa shilingi 100, lakini uzito ukapima kwa shilingi 100. Unawezaje kufanya mia kwa vitu vyote viwili? Huoni kama kuna hasara hapa au kwako kuna faida upande gani?
Mpaka nimeamua kufanya hivyo, maanake nimekaa chini nikakalkulate, nikaona kwamba nikifanya hivi kwamba hii biashara hii, nikaona kwamba kuna faida kidogo. Kwa hiyo ile faida kidogo kidogo nikijumlisha na kidogo kidogo kwamba napata faida kubwa kuliko ni kutaka faida kubwa alafu ukatembea umbali mrefu ukachoka. Ndio maanake nikaamua kufanya hivyo.
Okay. Sawa. Na hii ndo kifaa cha kupimia uzito.
Ehe, huu ndio mzani.
Unaweza kukinua tu hapo.
Huu ni mzani huu. Unaitwa kwa kitaalamu wanasema ni digital. Huu mzani huu maanake unatumia mfumo wa umeme au mfumo wa beti, tofauti na ile mizani ya zamani ambayo inatumia nani ina ya mshale ile inaitwa, kwa mfano kuna ile ya mshale inaitwa bioscale. Ile mizani ya bioscale ile ikiingia kutu ile, umeona mshale unakuwa unakwama kwama, na nimeutumia na ninazo kama mbili nyumbani zimenishinda kwa sababu unakuta zinasumbua.
Kuna kifaa kipo hapo, kipo hapa chini hapa kinaitwa tension. Sasa kile kifaa kile kikiingia kutu kile, ule uzi unakuwa unakatika. Au mtu anaweza akapima, labda mtu ana kilo 70, umeona, akishuka pale akipanda tena anaonekana ana 72, kwamba ule mshale unakuwa unaenda mbele unarudi nyuma, unakuwa haueleweki. Mwisho wa siku unakuja kuonekana kwamba wewe ni tapeli. Kwa hiyo ndio maana nikanunua huu mzani huu. Huu mzani huu unavyouona huu ni wa kisasa na pia vile vile unawaka taa. Kwa hiyo ukipanda hapo kama una kilo 71, ukishuka ukipanda tena unaonekana una 71. Lakini baadhi ya wananchi wengi wanajisahau. Kwa mfano unakuta mtu ashakula chakula ameshiba. Anaposhiba sasa pale anapokula kichakula anashiba, anapima leo, alafu ametoa labda kilo 72, alafu kesho yake hajala labda amepitiliza muda wa kula, akipima anaonekana ana kilo labda 71. Basi ukipita ukimpima pale, basi akitoa kilo 71 anaona labda huu mzani sio ukweli. Lakini ukimuuliza siku ile nilivyokupima ukatoa kilo 72 ulikuwa umekula? Anasema nilikuwa nimeshindilia chakula, nimeshiba na maji nimekunywa. Nikamwambia sasa tusiandikie mate na angalie wino upo. Hebu nunua maji pale, alafu kunywa nusu kikombe tu, ambapo nusu kikombe ni lita. Tunachukua yale maji na kikombe tunaweka hapa, inaandika 0.50, maanake ni nusu lita. Anakipiga kile kikombe, kama alikuwa ametoa kilo 72 au kama alikuwa ametoa kilo 71 na nusu, akinywa yale maji akipanda hapa na anakuta kweli amefanya nini, ameongezeka. Nikamwambia sasa isitoshe, tusiandikie mate tena na angali wewe unaopo, hebu ngoja tuongozane twende mpaka kwa Mangi au kwa Mpemba au kwa Mgosi yoyote yule mwenye duka, tuchukue jiwe pale tuweke hapa. Tunaenda tunaongozana, tunachukua jiwe tunaweka hapa. Kama ni jiwe la kilo 2 natoka kilo 2 neti. Kama ni kilo 1 natoka kilo 1 neti. Isitoshe namwambia sasa, wewe hapa si umetoa kilo 72 na nusu, hebu panda tena tuhakikisha. Anapanda hapa anaonekana ana kilo 72 na nusu. Namwambia shika ile jiwe la kilo 2. Akishika ile jiwe la kilo 2 akipanda nalo tena pale anakuta tena ana kilo 74 na nusu. Basi ndio hivyo ninavyotengeneza uaminifu, na kila kona nawaelimisha watu. Watu wanaponiona basi wapime, wasio na wasiwasi. Popote pale watakaponiona mimi sio mgeni, wapime uzito na kashata, watakula bure.
Na kwa jinsi ulivyozungumza unaonekana ni mtaalamu wa mambo haya, masuala mazima ya mizani. Pengine umesomea ama ni uzoefu tu?
Hapana, huu ni uzoefu. Unajua kitu ukishakaa nacho sana kwa muda mrefu unakuwa kama mtaalamu, kwa sababu kitu kinapoharibika, unapopeleka kwa fundi, anapotengeneza pale, unamuuliza kitu hiki kinaitwa kitu gani, kifaa gani, anakuambia hiki kinaitwa tension. Lakini mimi tension mimi sijui ni nini, lakini kwa kuwa tension najua ni kichuma kimejisokota hapa hivi, kichuma kinachobeba uzito mkubwa ndio kile kinachoitwa tension, basi na mimi nachukua lile jina. Labda tu niseme tu kitu kiufupi, kitu unapokaa sehemu, unapokuwa na maziwa na kile kitu, na wewe unakuwa unachukua pale idea. Kwa mfano unaweza ukakaa hata hospitali, ukakaa na mgonjwa ukamuuguza muda mrefu, si ndio? Unapokaa pale unapomuuguza mgonjwa pale kwa muda mrefu, unajua kumbe nesi anafanya hivi, nesi na anakuelekeza, anakuambia ukiona maji yamefika hapa, hiki kidude kifunge hivi. Lakini kutoka nyumbani huwezi ukaona, lakini sasa ushakaa pale, ushakuwa mzoefu, na wewe unakuwa unachukua nini idea. Sasa mizani hii hapa, hii haina tension, hii ina sensor hii.
Okay.
Hii ina sensor huku pembeni huku kuna sensor ziko huku. Sasa hizi sensor ambazo ziko huku pembeni huku, ngoja nifungue.
Haivunjiki.
Inavunjika, inavunjika, lakini mpaka ipikwe nani, ipigwe labda na chuma, lakini sio sema tu mtu ana uzito mkubwa avunje, hapana. Hii material yake ilivyotengenezwa, unapopanda taratibu hapa hauwezi ukavunjika. Sema labda uchukue chuma ugonge nga ndio kitavunjika, kwa sababu hiki si kioo. Ndivyo inavyokuwa. Sensa, nafikiri mnavyoona vitu hivi huku. Hizi sensa hizi zinapokea taarifa kutoka huku, alafu ndio zinapeleka hapa kwenye kioo, ndio zinasoma, unaonekana una kilo fulani. Sasa hii sensa hii, kama sensa moja imekufa, kwa mfano ukiweka kilo 1 hapa kwenye sensa hii hapa, nataka upate kilo 1, upate kilo 1, upate kilo 1, upate kilo 1. Lakini kwa mfano umeweka kwenye sensa hii hapa, jiwe labda umeliweka hapa kwa juu hapa, ili hapo usome hapa limesoma kilo 1.5, hapa limesoma kilo 1, hapa limesoma. Sensa moja ikishakufa basi ndio maana yake mtu akipanda inakuwa inabadilika badilika, na ndio maana yake mtu mzani huu ukishaharibika, akipanda akiona kilo zimetoka tofauti, zimetoka tofauti, anakuwa hauamini kwa muda ule ule. Sio kwamba ametoka pale ameenda kula alafu akaja ndio kwa muda huo anapanda hapa anaonekana ana kilo 75, anapanda mara anaonekana ana kilo 70, anapanda anaonekana ana kilo 78, basi ujue ni sensa imekufa.
Sawa sawa.
Wajue kitu hicho. Kwa hiyo mtu anapopima arudie mara mbili mara tatu ili apate uhakika.
Sawa. Hii ni elimu kubwa sana kuhusiana na swala zima la mizani.
Sasa turudi katika upande mzima wa kashata. Kashata sisi tungezichukua, tuzichukue mara alafu tuchukue kashata hizo ndio kashata ambazo unapewa kama umepima uzito kwa shilingi 100 tu unapewa na naweza nikachukua hapa eh?
Kwa mimi waga nampa mfuko anauvaa mkononi kwa ajili, kwa maana mtu ni afya.
Anauvaa mkononi kama hivi.
Umeona?
Unavaa hivi.
Unavaa, unachukua na mfuko wako unakuwa ni wako moja kwa moja. Hapa kuna kashata aina tatu.
Aina tatu.
Kwa mfano hiyo uliochukua ni ya machicha ya nazi.
Machicha ya nazi.
Hiyo imetengenezwa kwa machicha ya nazi na ladha yake ukila unaisikia kabisa inanukia nazi nazi.
Yenyewe. Haina shida kabisa hiyo.
Haina shida yoyote. Alafu kuna kashata nyingine hizi unazoziona nyeupe nyeupe hizi ndefu kama hii ya machicha ya nazi, lakini hii sio ya machicha ya nazi, hii ni karanga za kusaga na imechanganywa na sukari na ngano, na hizo karanga zenyewe za kutwanga. Alafu kuna hizi nyingine hizi mnazoziona za karanga nzima. Hizi ni kashata ambazo zimetengenezwa kwa karanga nzima ambazo zimechanganywa unga wa ngano kidogo, sukari na hizo karanga zenyewe za kukata. Ndio maanake nikaweka mtu achague anachokitaka mwenyewe. Kwa hiyo
Na hizi unatengeneza mwenyewe?
Hizi natengeneza mimi mwenyewe.
Utaalamu unao kabisa.
Utaalamu ninao na ninazitengeneza, na hata kama kuna watu wanaoda wananiambia mimi nitawatengenezea tu na nitawaletea mpaka walipo.
Okay. Sawa. Turudi katika upande mzima wa familia. Kwa sababu naamini utakuwa ni una familia nyumbani, si ndio?
Nyumbani nina familia na mke wangu nimemoa tarehe 26 mwezi wa 12 2024. Hii ni 2025 eh? Mwaka jana.
Ya, ndoa bado mbichi kabisa.
Ndoa bado mbichi kabisa.
Na watoto?
Watoto ndio nipo kwenye matarajio ya kupata huyu mwingine, lakini mtoto ninaye mmoja yupo nyumbani sasa hivi yupo kidato cha pili.
Okay.
Labda sijapata naye mtoto.
Na huyu bado.
Huyu bado ndio kidogo. Tunasubiria subiria Mungu akipenda kwa labda mwezi wa 12.
Pengine ukikutana na mwanao ambaye kidato cha pili labda yuko na wenzake njiani, pengine huko kwenye biashara na yeye yuko na wenzake yeye huwa anakuchukuliaje baba akiwa na wenzie ukiwa unapita na biashara zako?
Mimi akiniona kwa sababu anajua mjini hapa tunahangaika kwa kuwa mahitaji yake anayapata vizuri na yani kifupi, yani chochote kile anachotaka anapata, anaona ni kazi. Kazi ni kazi, kazi mbaya tu usiibe. Lakini kama unapata riski, sehemu ya kupatia riski, unapiga kazi sehemu yoyote.
Na mama watoto naye kuna kazi anajishughulisha nayo au ni hii ambayo inakulisha wewe na mkeo na pamoja na mtoto?
Mke wangu yupo nyumbani. Yupo nyumbani ametulia na tunafurahia kazi hii.
Pengine kwa vijana ambao wanaamini kazi ni mpaka uajiriwe benki, uajiriwe kwenye viwanda vikubwa, upate nafasi kubwa ndio uweze kulisha familia. Wewe kazi yako hii unaendesha familia yako, pengine wito wako kwa vijana ni upi?
Wito wangu kwa vijana, kama mtu ameshajiwekea, mimi siwezi kufanya kazi mpaka niajiriwe, basi ajitahidi afanye mema huko kazini huko, asifukuzwe kazi mwisho wa siku akakuja kuhangaika, kwa sababu wanasema kazi, ukitaka kuona cha mtema kuni acha kazi kabla hujapata kazi. Basi kama wao washajiwekea hawawezi kujiajiri labda mpaka hadi waajiriwe, basi wawe makini na mabosi zao wasifukuzwe mwisho wa siku wakakuja kujutia.
Sasa utuibie siri kidogo hizi utupe siri sasa, pengine hamna hapa katika biashara yako faida huwa unaipata ni bei gani kubwa kabisa?
Nashukuru sana mtangazaji. Sasa kuhusu swala la faida, tuseme tu moja kwa moja, mimi sina choyo kusema eti wengine wanaficha ficha, wanaona labda mwingine akikuja kufanya hivi labda atakuja kunipiku. Hapana, mimi naweza nikatunga tena biashara nyingine na nyingine, lakini mimi mwenyewe napenda na Mtanzania mwenzangu afaidike. Unajua wanasema ukitaka kupata pesa, umeona, basi tumia pesa, tumia pesa kununua bidhaa nyingine, ambapo hiyo bidhaa nyingine ambayo utakayoinunua, umeona, hesabia ni kama kusukumizia hii biashara yangu nyingine ipate kuendelea, si ndio? Kwa hiyo mimi nimeamua kufanya hivi Kununua huu mzani, lakini baadaye nikaona huu mzani huu ngoja niweke na kinogesho kingine cha kashata ili niweze kuwapata wateja haraka haraka. Umeona? Kwa hiyo basi tunaweza tukasema kiufupi tu, mathalani mtu kama anataka biashara yake iendelee, anaweza akaweka kinogesho chochote. Kinogesho chochote ni mfano upi? Kwa mfano mzuri tu, tuangalie mama zetu, mama ntilie. Umeona? Unaweza ukaenda kwa mama ntilie, umeona? Unakuta ana miogo, ana maandazi, ana maharage, ana chai. Kwa hiyo pale aangalie ni kitu gani ambacho atakachonogesha pale ili aweze kuwapata wafanyabiashara nani hapa, aweze kupata wateja wengi. Anaweza akafanya tu chai bure tu. Pata miogo, maandazi, chapati, maharage, chai bure. Chai kikombe kimoja, ukinogewa unataka kuongeza chai nyingine, hiyo sasa utanunua. Watu wanaitika tu, naenda kwa mama fulani, naenda kwa mama fulani kwa sababu kule chai bure, kule chai bure, nawapata. Mama ntilie wanauza vyakula, sijui wanauza nini. Unaweza ukasema mimi sasa hivi bwana, hebu ngoja kwanza ninunue friji langu. Unajichanga changa, unanunua friji pale, unanunua matunda pale, unatengeneza juisi pale. Ukishatengeneza juisi yako pale, unajua nikishatengeneza hii juisi labda nimeweka na bango fulani pale, unajua kuna majina ambayo yametoka mengi sasa hivi. Mama fulani food, sijui nani food, mama sasa food, sijui mama nani food, umeona? Unaweza ukakaa chini ukasema hivi, kwa nini nisinge tafuta jina langu jipya ambapo sitaki kuiga, nikatafuta jina jipya nikajulikana moja kwa moja. Unaweza ukaweka tu hata mzungu wa Kiafrika. Mzungu wa Kiafrika, hata food usiweke, unaweka na tangazo pale, unatengeneza juisi yako pale, unasema pata vyakula, unauza kwa bei ile ile ya kawaida, unaweka juisi bure, unapata watu. Mzungu wa Kiafrika, mzungu wa Afrika, weka wafanyakazi washonee uniform zile za kuuzia vyakula vile, lakini uzidesigner kipekee yako mwenyewe, umeona? Na kile kinani hapa unaandika mzungu wa Kiafrika, ukipita huku mzungu wa Kiafrika, mzungu wa Kiafrika, lete lete sahani 100, sahani unakuta unauza kwa mfano umenunua matunda ya shilingi 20,000, umeuza chakula labda cha 300,000, 400,000, hiyo shilingi 20,000 itakupa ubahili wa kuuza chakula ubanie. Kwa sababu gani? Weka matunda bure au weka juisi bure, uwapate watu ufanye biashara. Mbona ziko nani nyingi nyingi tu za kufanya eh?
Sawa sawa. Sawa, lakini hujanijibu faida, hujanitajia hela.
Eh?
Kwenye faida.
Sasa mimi unajua mimi nikipimisha uzito huku, kwa mfano kashata labda ziko labda 400, nikipimisha uzito huku mtu anayepima hapa anakula na kashata, umeona? Kwa hiyo ile anapokula na ile kashata, hii faida huku nakuwa naipatia na huku. Ehe, umeelewa hapo? Mwingine atapima uzito, hatataka kula kashata, labda meno yake ni mabovu, umeona? Na ndio maana yake nikaanza kuweka kupima 100, kwa sababu kama ningechukua kashata nikasema kashata 100 kupima uzito bure, upite uwapimishe watu bure tu, wengine hawataki kula kashata, umeona? Wengine meno yao ni mabovu bwana, huwezi kumlazimisha mtu kula kashata. Wewe pima uzito, ukitaka kula kashata ni wewe, ukitaka kuacha ni wewe. Kwa hiyo mimi napata tu faida, nagawa huku kwa huku, kwa sababu hizi beti hizi ni beti za remote kama mnavyoziona. Sasa kama beti hizi za remote hizi nikiziweka huku zinachukua takribani wiki tatu. Wiki tatu nafikiri ni siku 21. Sasa wewe imagine kwa siku labda nimepimisha watu, tufanye tu watu 300. Ukifanya 300 mara 21 utapata ni zaidi ya 6,000 labda na 300. Sasa kama umepata 6,300 kwa wiki, ukichukua zile 100 ukizidisha mara 6,300 unaweza ukapata, imagine unaweza ukapata ni kitu kama shilingi 63,000. Sasa shilingi 63,000, beti nimeweka 400. Kwa mimi nione ubahili kuwapa watu kashata kwa sababu nani ya 400. Nitembea hapa mpaka Vingunguti nipate 600, kwani nisifanye hivi?
Sawa.
Kwa mimi ninavyopata, kwa nikipata huku na huku napata tu, kwa sababu ile ninayopata huku nagawanyisha na huku, nanunua vitu natengeneza.
Sawa sawa. Sawa.
Sasa unakuta mtu anapimisha uzito 200. Unakuta mtu una 100 yako mfukoni, unamwambia bwana, mimi na 100 hapa basi nisaidie mimi, ndo mimi napimisha 200. Wengine wanasikia mpaka 300.
Haya, unatembea hapa mpaka Mbagala, umepata watu watatu, umejichosha bure. Alafu inafika jioni unaangalia hesabu mfukoni, pengine ni mzani unao tu, unakuta una shilingi 6,000. Haya, shilingi 6,000 utafanyia nini sasa hivi vitu vimepanda bei? Eh? Wafanye warahisishe tu. Sasa kuna kitu kingine nataka niwape. Penginepo kashata hizi zinaweza zikaniishia. Je, nirudi nyumbani? Kwa sababu kuna siku nilitoka mapema nikaingia eneo la makumbusho, nikakuta kuna sehemu palikuwa pana shughuli kweli, watu waliitika wakapima uzito 100 na wakala kashata bure.
Ndio.
Wengine wakachukua na kashata, wengine wakafanya kununua zile kashata wakasema ni nzuri, kashata zote zikaisha. Sasa nirudi nyumbani? Hapana, nikapimisha watu wanne 100.
Fanyaje?
Na tangazo, mimi sio mgeni kwa wale ambao wanaoniona. Siku ambayo kashata zimeniishia, natangaza hivi: kupima uzito kuanzia mtu mmoja mpaka wa nne ni shilingi 100. Kupima uzito kuanzia mtu mmoja mpaka wa nne ni shilingi 100. Maana yake watu wanne mnapima kwa shilingi 100 ya Kitanzania. Watu wanaelewa. Sasa unakuta mtu yupo na familia yake ana shilingi 100, anapiga mahesabu. Sasa mimi nikipima uzito hapa na wanangu wanataka kupima uzito, mimi nitaonekana na wachukia wanangu, mwache aende, ushaikosa ile 100. Lakini nikifanya mtu anakaa anasema sasa kama kupima uzito watu wanne shilingi 100, kwani sipime na familia yangu? Huku wanakuita, huku wanakuita, uzito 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 uzito, unakuta pale unaondoka na shilingi 2,000, shilingi 3,000, unaenda sehemu nyingine. Ndio hivyo. Kwa na wasihi wapima mzani, msiwe wabaili sana kuwabania watu, wapime uzito kwa shilingi 200. Mzani hauna hasara, kwa sababu beti za 400 unaweza ukatumia hata mwezi mzima. Mwezi mzima ushapata shilingi ngapi? Hujarudisha hata hela mzani wenyewe, si usharudisha? Mzani kama shilingi 45,000 ndani ya wiki tatu wiki nne umesuuzika, umeachia nafsi yako vizuri, basi unanunua mzani mwingine, lakini sio kupimisha mtu shilingi 200 hapa mpaka Vingunguti kule unatembea unakuta watu wawili watatu. Na sasa hivi wapima mizani tuko wengi mtaani na wengine wananichukia, kwa nini
Unapima kwa bei rahisi.
kwa bei rahisi? Na wewe ukitaka na ukinikuta mimi napimisha watu wanne shilingi 100, na wewe pimisha watu nane upate hela, tuzidiane huko huko.
Bwana, asante sana.
Asante sana ndugu.